Shida zote tumesahau. Leo hii Simba bingwa mara 4 mfululizo, tunakwenda kuchukua kombe lingine Kigoma, alafu bado mara 6. Kisha tutakaa chini tufikirie nani wa kumpa kijiti au tuendelee. Ya.
Msemaji wao alizungumza, alisema kwamba mpaka kufikia tarehe 23 Yanga bingwa. Kwa hiyo tumuulize baada ya tarehe 23 Yanga ni bingwa, unamwambiaje?
Nani mzee Mpili au
Msemaji wao. Msemaji wao Hassan Bumbuli.
Bumbuli? Bumbuli mimi simuelewage hata siku moja. Yanga inaongozwa na mzee Mpili. Yaani ukiniambia mzee Mpili ningekuelewa. Lakini kama alikuuliza alisema Bumbuli au sijui Nugazi au sijui engineer. Engineer alisema kabla ligi haijaanza msimu huu kwa usajili huu kama Yanga itakosa ubingwa niulizeni mimi. Kwa mimi nilikuwa namuomba engineer aende media yote akawape majibu wananchi wake. Inakuwaje kuhusu ubingwa? Simba leo ana mechi 2 mkononi, alafu anatangazwa kuwa bingwa. Tunawaambia Simba ni bingwa mara 4 mfululizo, tuna mara 6 back to back 10 years. Kisha tutakaa chini tujiulize nani tumpe kijiti au tuendelee.
Ubingwa wao anasema asubuhi Kigoma.
Ubingwa wao ni wa Mapinduzi, kombe la Ngisi.
Kigoma naambia.
Kigoma kombe la FA. Simba swala zima la kombe linalotambulika kuanzia na TFF, CAF na FIFA. Hakuna mtu wote wa kuchukua Tanzania hii. Hata miaka 50. Ndio maana tunasema Simba bingwa milele.
Yanga hii.
Yanga hii JSM Simba lao, kombe lao la Ngisi Zanzibar.
Lakini si ndio Yanga ambayo imekufunga tarehe 3 hiyo?
Kufungwa sisi tumefungwa na Masaubwile, tumefungwa na Prison Sembuse Yanga babu. Kufungwa ni sehemu ya mchezo. Alotufunga leo anagombea nafasi ya pili. Kufungwa kitu gani babu? Sisi tumefungwa sawa, tumefungwa na Yanga, lakini sisi ni mabingwa, lakini nakutana na Yanga tena kwenye kombe la FA Kigoma.
Kofi la mchumba aliumi.
Lile ni kofi la mchumba babu.
Aliumi hilo, aliumi kabisa.
Oh, bingwa, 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 bingwa. Mara nne mfululizo. Mara nne mfululizo bingwa. Tunauza Yanga mbovu.
Tuseme kwamba ndio mwanzo wa kutawala soka la Tanzania Simba.
Dada
Ndio maana hata Azam juzi katika ukurasa wao aliandika endapo kama Yanga ataweza kumaliza nafasi 2 za juu. Wanajua kabisa ubingwa una mwenyewe, labda kama ataweza kumaliza nafasi 2 za juu kuanzia namba 2 au 3. Lakini swala la ubingwa Yanga alisahau mbele ya utawala huu wa Simba.
Bingwa, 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 bingwa. Pasi milioni.
Sema naye, sema naye.
Bwana, pasi leo kama ngapi hivi?
Bwana, leo pasi ilikuwa kama milioni 5, hatujapiga pasi nyingi kivile.
Chana Simba hii, Simba B.
Simba hii hatari kama ninavyokuambieni siku zote, isipokuwa leo nimesikitika sana. Asilimia kubwa wana Simba wote leo tumenyoa kwapa nywele zote. Tumenyoa zote makwapa nini kwa ajili ya kunyanyua kombe. Sasa tunashangaa hapa kombe lenyewe hata halipo. Yaani sielewelewi yani.
Ni bingwa mara 4 mfululizo. Unaambia nini Yanga ambao wao walikuwa wanatamba kama wanachukua bingwa msimu huu?
Kaka. Unajua hata kama kusoma hujui picha nayo ione, wala anasema mara 4. Hii sio mara 4 mfululizo. Sisi kwenye 15, 12 hiyo piga ua. Hii yani hapa hii ndio kama trailer, picha lenyewe kama nilivyokuambieni, ukiona maandishi anapanda juu ujue picha limeisha.
Tunaenda kumaliza Kigoma sasa. Vipi, unaambiaje wananchi?
Mimi nachowaambia tu jamaa zetu wasiwe na wasiwasi wa aina yote kwamba sisi Simba yani sana sana katika miaka 10 inayokuja hii sisi ndio tutakuwa mabingwa katika Tanzania hii. Wao sana sana wasubirie kubebwa tu na sisi kwenye mashindano ya kimataifa tu basi.
Lakini wamesema wanaenda wao, wameanza na Mauya siku ile wamekufunga, wanaenda kule Kigoma na kwambia na kwenyewe utoke.
Kaka, ile silikwambia siku ile, silikwambia ile kofi la mchumba, na isitoshe mama mkwe naye alikuwepo uwanjani tarehe 25 ndo ndoa. Sasa na nini kakaangu? Simba sisi timu moja kubwa sana. Sasa hivi si nimekuambia target yetu sisi, jamaa zetu target yao kununua mabasi, target yetu kununua ndege na meli kubwa.
Au sio?
Pamoja.